Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umekuwa ukizipata katika kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Ndugu msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu ambayo inaitwa Kambi la Mizimu. Kama namna jinsi ambavyo nilivyokuelezea kwamba hii simulizi imekaa muundo wa maigizo. Hii simulizi imekaa muundo wa maigizo. Twende wote. Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, tuliona Kabogo akiwa amempiga mke wake Teddy. Baada ya kumpiga moja kwa moja akiwa na hasira zake kali sana, kwa sababu ametoka shambani amekuta mazao yameliwa, hajajua kwamba ni kitu gani ambacho kimekula hayo mazao, na hatimaye anakuja kurudi nyumbani tena anakuta viazi vile ambavyo alivyokuwa amenunua, hatimaye anasema mke wake kwamba havionekani. Hapo ndipo ambapo alipokasirika moja kwa moja na kuanza kumpiga mke wake. Kama endapo umependezwa na simulizi zinazoendelea humu katika kituo changu cha Baba Sam the King Tanzania TV channel au makala mbalimbali ambazo zinatolewa humu, subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kuzipata simulizi pamoja na makala nyingi nyingi ambazo zinazoendelea katika chaneli hii. Sasa tunaenda kupata sehemu yetu ya pili. Sasa tunaenda sehemu yetu ya pili ili tuweze kujua nini hatima ya ndoa ya Teddy pamoja na Kabogo. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea na ni kitu gani ambacho kilichoenda mpaka kikaanza kula hayo mazao, hali ya kwamba hawajui ni kitu gani ambacho kimekula mazao na ni kitu gani ambacho huenda kinawasumbua katika maisha yao sehemu hiyo ambapo wanaishi. Twende pamoja ili tuweze kusikia sehemu yetu ya pili ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Tunaanzia pale pale ambapo tulipoishia sehemu iliyopita, ambapo Kabogo yupo ndani ya nyumba akiwa pamoja na mke wake Teddy. Twende pamoja.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Tena usiendelee kulia hapo, ninaweza nikakuongezea hata viboko vingine.
Lakini mume wangu, si nilikuambia kabisa kwamba tulie, amenifanya utaratibu mwingine huenda ukatufaa. Kwani napenda kunionea?
Nani anakuonea sasa? Mimi ndo ninayekuonea au wewe ambao umeacha viazi hatimaye vikaliwa, sijui vimeliwa, sijui umegawa? Mimi nimekwambia nina njaa, ngoja kwanza nilale hapa.
Maana naona kama vile unaniletea masiara. Ngoja tu nilale zangu tu nipumzike, maana tayari hapa ushanivuruga bwana.
Lakini asante mme wangu, sawa tu, hizi ndo ndoa, utafanya nini?
Alafu siendelee kuzungumza maneno kama hayo, kimsingi utanikasirisha tena. Nina njaa hapa, alafu wewe unazungumza vitu vya ajabu.
Aya basi nisamehe.
Pumbavu.
Aya basi mme wangu, naomba uniruhusu kwanza nitoke mara moja, niende sokoni, niende kununua ambacho nilikuwa natarajia nikakinunue. Nikulete nini, viazi au ninunue nini unachotaka kula kwa siku hii ya leo?
Usiniulize mimi, nina njaa. Chochote utakachokileta mimi nakula. Pumbavu.
Asante. Yaani kwa kweli ndoa hizi. Mme wangu, we mme wangu, mme wangu.
We si uende bwana.
Aya, nashukuru. Nilikuwa nasema hivi, huu mlango usikae wazi, ufunge, sawa?
Nitafunga, uniache tu.
Aya, nashukuru. Ngoja nichukue hapa mfuko niende zangu sokoni, maana shayavuruga tayari hapa. Ngoja niende, maana sina namna hapa.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Katika familia hii kweli wapo kabisa. Mbona kama hamna mtu ambaye anaongea hapa? Hivi kweli kwenye familia hii ya mzee Kabogo wapo kweli? Aya.
Oya, ni nani huyo? Sawa, ninakuja. Oh. Huyu naye ananiamsha wakati mimi nina njaa ya kufa mtu, ina maana yeye anajifikiria nini? Oh. Atakuwa ni nani au ni mke wangu nini? Ngoja nifungue mlango kwanza nione. Ah. Kumbe ni wewe bwana.
Na sikutaka kusema chochote kwa sababu familia nimeikuta tu iko kimya bwana. Vipi mambo lakini?
Ah, mimi mambo bwana. Ah, tupo tu hivyo hivyo bwana. Ah, lakini ninahisi njaa sana, si unajua?
Kwani shemeji kaenda wapi?
Shemeji yako bwana, mimi jana nilikuwa nimenunua viazi, yani nikiwa na hamu navyo. Lakini leo natoka kuelekea shambani hapo asubuhi, nikakuta kanifanyia vitu vya ajabu kweli. Hebu naomba kwanza uniambie bwana Mazengo.
Ehe. Zungumza rafiki yangu nikusikie.
Yaani wewe una mke wako, si ndio?
Mm.
Huyo mke wako umemwachia kitu kitamu kabisa ambacho wewe umeshakizoea. Ukawa umeenda sehemu fulani, afu unakuja kurudi anakuambia hakipo, hivyo utamuelewaje?
Inategemea ndugu yangu Kabogo, inategemea.
Ah, rafiki yangu Mazengo bwana, hapana. Unajua kuna wakati mwingine wanawake wengine bwana kidogo inatakiwa tunawachangamsha kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba shemeji umempiga au?
Kwani mimi huwa nachelewa? Ninapiga kwa sababu sina njaa zangu. We nimetoka huko afu nakuta mazao yameliwa, alafu baadaye nafika huku nakuta na penyewe ovyo tu. Unategemea nini Mazengo? Hata kama ingekuwa ni wewe.
Lakini naweza nikasema ni bora yetu sisi vijana ambao bado hatujaoa. Tumekaa vizuri sana rafiki yangu. Kwanza ukitaka mtu yoyote yule wewe unapitia eh.
Ah, hiyo nayo hiyo sio nzuri sana. Ni aheri rafiki yangu, mimi nakushauri tu, ni bora uje uoe tu, utulie kabisa na mke wako, hiyo itakusaidia.
Rafiki yangu, kama ndoa zenyewe ndio hivi. Yaani rafiki yangu hapo yaani wala haiwezekani, yaani huwezi ukanishawishi kwa lolote ese. Ngoja kwanza nielekee shambani, nilikuwa napita hapa kuwasalimia kidogo. Ehe. Mimi najua kwa vile mashamba ya kwetu yatakuwa yamesogeleana. Ah, rafiki yangu Kabogo, inawezekana kabisa hata kwangu au wadudu watakuwa wamekula, kama ni ng'ombe wamepita, kama ni vidudu gani, maanake najua tayari yatakuwa yameliwa.
Sio kweli, yanaweza yakala kwangu, lakini kwako hamna.
Sidhani sana. Lakini sawa bwana. Sawa, ngoja nielekee shambani, akija shemeji wewe msalimie tu.
Haya bwana, nashukuru sana.
Haya bwana. Rafiki yangu Kabogo mambo yamemwea hayo tena. Kwanza kugombana gombana na mwanamke, ndio maana mimi sioi, maana najua tu changamoto za wanawake bwana.
Yule kweli sio shemeji yule. Na mbona inaonekana ni kama vile amekuja kama ana mawazo mawazo, au ndo kama jinsi alivyoniambia mzee baba akampiga ni maana watu hawachelewi. Ah, kwa kweli hii ni hatari. Ah, ngoja mimi nikatishe tu kona nijiondoke shambani kwangu, maana kikao unayawaza ya watu wengine bwana, kidogo mambo yanakuwa ni magumu sana. Ni kweli bwana, shambani kwake aisee. Ina maana huyo mtu amekuja na ng'ombe wake amelenga huyu mwamba huyu, bwana Kabogo. Mbona mie kwangu mambo yako super tu, eh? Kijana mnyenyekevu mimi, huwa mimi namtegemea Mungu mimi. Atajijua yeye mwenyewe bwana. Kwangu hayajala bwana. Hebu ngoja niangalie vizuri huku. Hayajala. Huyu rafiki yangu kakoma huyu. Hata kama mimi mwenyewe ningekuwa na mifugo ningepitishamo ili aweze kuwa na mtwanga sana huyo mwanamke, ikiwezekana waachane. Huu ni upumbavu wa kuoa. Unaoaje? Huu ni ujinga kabisa. Kwanza ndio maana mimi yani, sasa kama mimi nataka maziwa nayapata kwa wakati. Kuna haja ya kufuga ng'ombe mara uanze kuichunga wakati kuna watu ambao wanapitisha maziwa? Ni upumbavu huu aisee. Kuja niende nikakae pale kwenye kale kagogo pale, nikae nitulie. Wacha nikae hapa nitulie, nisikilizie.
Wewe umenikalia na unaniumiza.
He! Unashtuka nini? Unaniumiza.
Nimekuambia nyenyuka uondoke bwana, unaniumiza.
Hiyo sauti inatoka wapi? Ni hapa hapa nilipokaa au ni pembeni kidogo? La haula. Hebu ngoja kwanza nisikilize vizuri.
Inatoka hapo hapo ulipokaa, unaniumiza.
Leo nitakoma.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana Yesu nisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma ndoa yangu. Bwana Yesu nisaidie. Nimeshafika nyumbani.
Naogopa hata kuingia humo ndani. Nyumba inawaka moto. Ngoja nianze kuviandaa hapa hapa. Bora nimemletea viazi vyake tena. Ee Mungu, nakuomba unisaidie. Hii ndoa imekuwa ni chungu sana kwangu. Naomba ee Mungu nipe uvumilivu. Kupigwa kila kukicha. Najaribu kuomba msamaha, lakini ni kama hanielewi mwenzangu. Hebu ngoja kwanza ninyamaze, asije akasikia huko akatoka huko ndani na mahasira, alafu baadaye kwangu ikawa shida. Ngoja nitulie, nimshukuru Mungu. Asante sana Bwana Yesu kuweza kunilinda. Nimetoka sokoni nikiwa vizuri kabisa. Nashukuru umenilinda wakati wa kwenda na wakati wa kurudi Bwana. Nashukuru sana kwa uwepo wako katika maisha yangu. Ingawa ninateseka, lakini nitaendelea kuivumilia hii ndoa mpaka nione mwisho wake ni nini. Ee Bwana, nakuomba unipe uvumilivu. Naomba uendelee kunilinda. Oh, asante sana Mwokozi, ninashukuru sana. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Sasa ila siwezi kuviacha hapa, niviache tena niingie ndani? We, hapana. Ngoja nije nitafute namna ya kuweza kwenda kuchukua kisu. Sasa sijui nimwambie mume wangu ataniletea. Jamani, jamani, mimi e Mungu nisaidie, naomba unionyeshe njia ya kuweza kuvumiliana na ndoa hii. E Mungu wangu, nampenda mme wangu, lakini kwa nini napitia haya Mungu? E Mungu nisaidie. Haya, ngoja tuone. Haya ndo majaribu ya dunia, tafanya nini?
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Lakini sio kila kitu niogope, ngoja nijaribu. We mme wangu Lazizi, alo. Atakuwa amelala. Hebu ngoja kwanza nijaribu kugonga mlango nione. Alo, mme wangu.
Huyo naye nani tena? Yanaanza kuamsha amsha watu.
We mme wangu.
Ah, kumbe nimesikia sauti ya Ah, mke wangu.
Abe.
Umesharudi?
Nimerudi, njoo.
Ah, kama hapo umerudi sawa, lakini umepata maana, yani mimi na njaa kweli, yani sikufichi rafiki yangu.
We njoo uone, lakini uje na kisu.
Ah, ngoja nije. Sio ya mambo haya. Oh. Ngoja. Ah, kisu hiki hapa eh. Sawa. Oh. Yaani ndo umekaa hapa peke yako, kwa nini hukuniamsha tangiepo?
Nitakuamshaje mme wangu, na wewe unajua kabisa kwamba ulikuwa na hasira nyingi, yani kiasi kwamba najaribu kukuomba msamaha kweli mme wangu, nashindwa kunisamehe. Hivi ndo tunavyoweza kuishi kweli katika ndoa yetu? Mme wangu, vitu vingine wewe unafikiria. Mimi napokuambia kweli hicho kitu kimechukuliwa, kimechukuliwa. Hasa mimi kweli mke wako na uwezo wa kugawagawa vitu kweli?
Da. Basi umeleta lakini chakula tufanye tu kwamba yaishe. Unajua zilikuwa ni hasira, lakini sasa sijui kwanza yani sijui nilikuwa nimepatwa na nini, lakini yani njaa tu hapa, yani njaa kweli.
Haya, ngoja nikuandalie mme wangu, ngoja niendelee kumenya hapa viazi.
Da, mke wangu, huwa mi nakupenda, ila sema sasa tunapofikia hatua fulani hivi nikaona vitu huko vimenichanganya, alafu tena baadaye tena nakuja nafika tena huku baadaye kuna mchanganyo fulani unatokea, ndio maana sasa kinatokea kitu kama hicho.
Haya, tumwachie Mungu, hamna ndoa ambayo haina changamoto mme wangu.
Nashukuru kwa kulitambua hilo. Kuna wakati mwingine inawezekana nikawa nakuonea tu.
Hey, sasa mi nimetoka hapa nje nikaenda nikaingia ndani, naenda kuchukua kisu na kuja kurudi viazi hamna. Alafu unanilaumu mwenyewe, unanipiga mwenzio. Muone kwanza.
Ah, tusiendelee kuyazungumza basi, ameshaisha. Lakini unaonaje nikajikongoja kidogo nikaenda kwa Mazengo kwanza kidogo?
Mazengo?
Mm.
Kwani ulikuwa na shida naye?
Ah, alipita hapa alafu anakusalimia. Amepita hapa akawa anatusalimia alafu akaondoka.
Mm.
Kwa hiyo naomba ruksa kwanza niende kwa Mazengo kidogo, alafu baadaye nikirudi huenda nikaja nikafika nikakuta umeshaivisha.
Haya mme wangu, uende salama eh?
Haya, nashukuru sana mke wangu.
Haya.
Okay.
Okay, wacha niende.
Haya.
Okay. Baki salama eh.
Haya mme wangu.
Oh, najikongoja lakini nina hiyo njaa. Sijui kwa nini yani, kwani kwanza nikikaa chini nikatafakari, kwani kile ambacho kimekula kwanza mahindi yangu, yani mazao yangu mle shambani ni kitu gani? Na kwa nini yani, kwa nini mimi naonewa? Yani kwa nini kwanza? Ah, unajua bwana, kuna vitu vingine bwana hatari sana, natakiwa kumuomba Mungu kwa kweli. Ngoja nielekee kwa Mazengo kwanza nisikie anasemaje. Niende nikamuulize, je, na yeye shamba lake nani mazao yake yameliwa au la?
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya simulizi iitwayo Kambi la Mizimu, sehemu ya pili imeishia hapa. Tumemwona baada ya kulalamika kwa muda mrefu Bwana Kabogo, moja kwa moja mke wake Teddy amejaribu tena kuendelea kuomba msamaha, lakini hakutaka kabisa kumsikiliza. Hatimaye akamlazimisha aende afanye alternative nyingine kama jinsi tulivyosikia sehemu ya kwanza, akiwa anasema kwamba anaenda kufanya alternative nyingine ili aweze kupata chakula ambacho yeye na mume wake wataweza kula. Na hatimaye ametoka moja kwa moja na kuelekea sokoni na hatimaye akaenda kununua viazi tena kama vile vile kama namna jinsi mume wake alivyokuwa ameleta. Lakini tukamuona Bwana Mazengo ambaye ni kijana mdogo tu, na yeye ana shamba karibu na mashamba ya mzee Kabogo, ya Bwana Kabogo. Lakini licha ya kwamba ana mashamba hapo, ameenda moja kwa moja, alikuja kwanza akawasalimia, ila akakuta shemeji yake Teddy hayupo. Moja kwa moja ikabidi aondoke. Akaanza na kumshawishi Bwana Kabogo ili aweze kuachana, aachane na mke wake Teddy, kwa sababu eti vijana wanafaidi kukaa hivyo hivyo bila kuoa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho anajaribu kumshawishi. Lakini moja kwa moja amewasalimia, hatimaye ameondoka, ameenda mpaka shambani. Baada ya kukuta mazao ya rafiki yake Bwana Kabogo yameliwa, Mazengo huyu akaanza kucheka. Ameanza kucheka akiwa yeye mwenyewe peke yake na kusema kwamba hata kama angekuwa yeye na mifugo angeingiza moja kwa moja na ikaliwa, vikaliwa hayo mazao yakaliwa, na hatimaye ili tu aweze kuwa na ugomvi na mke wake ili waweze kuachana, kwamba yeye anayapata maziwa kwa wauzaji, iweje afuge ng'ombe aweke ndani, mara kumlisha kufanyaje, yani afuge tu aje amtengenezee zizi amweke, atakuwa anamsumbua, bora anunue ya mtaani ambayo yanakuwa ni maziwa ambayo yanapitishwa na watu, ambaye huyo mtu aliyefuga huyo ng'ombe hajulikani, lakini si anapenda maziwa, bora anunue maziwa ya namna hiyo. Na pia kwa upande wa pili tukaona amekuja Teddy na hatimaye akaanza Akaanza kumwomba Mungu kwa namna jinsi yeye alivyoweza, na hatimaye baada ya kumwomba Mungu moja kwa moja akaenda kuviandaa vile viazi, akawa anawaza kwamba atoke nje aingie ndani tena aende kuchukua kisu, lakini akaona hapana. Akataka kujaribu kumuita mme wake, lakini akawa ni muoga. Lakini mwisho wa siku tumeona amejaribu kumuita na hatimaye ikakubalika, na hatimaye mambo yakaenda sawa. Na sasa Bwana Kabogo ameondoka kwenda kwa Mazengo. Je, atakapofika kwa Mazengo ni kitu gani ambacho tutakachoweza kukishuhudia akiwa anamwambia? Kwa sababu tunakumbuka Mazengo amekaa kwenye kamti kamoja hivi, gogo moja ambalo limelala katika shamba la Bwana Kabogo, na hatimaye akasikia sauti inalilia ndani ya hilo gogo. Baada ya kusikiliza vizuri, akakuta kweli ndani ya gogo kuna sauti ambayo inalia. Sasa je, ni kitu gani ambacho kitakachotokea sehemu ya tatu? Endelea kufuatilia. Hii ni simulizi nzuri sana yenye mfumo wa maigizo. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515 hadi sehemu yetu ya tatu ya Kambi la Mizimu. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.